Hapa mmoja katika viongozi wetu wa tarika na tarika yote iko, tumekutana hapa makaburini kama tunavyosema, kuzuru na kutawasal na mabwana wakubwa, kuzuru na kutawasal na mabwana wakubwa.
Leo imekuwa baadhi ya watu wajifakhirisha kuwa waomba kupitia maiti, wakaita kwa jina kuwa sisi twatawassal, twajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia hawa tunawapelekea maombi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala watu hao amewazungumza katika kitabu chake na kusema, wayabuduna min duni llah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ubadul qubur, sikilizani maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wayabuduna min duni Allah, na wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, vile visivyowadhuru wala kuwanufaisha, kwa sababu anayedhuru na kunufaisha ndiye anayestahili kupelekewa ibada, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayaqulun, kisha wasema, haulai shufa'auna 'inda Allah, hawa sisi tuwaomba ndio watuombee na kutushufaia mbele ya Allah. Hivi ndivyo walipokuwa kina Abu Jahal na Abu Lahab wakiomba kupitia wale wanaowaamini kuwa ni wako karibu zaidi na Allah. Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard. Waambie, hivi mnataka kumjuza Allah subhanahu wa ta'ala vitu asivyovitambua mbinguni wala ardhini? Allah subhanahu wa ta'ala hatambui yoyote anayeshirikishwa na yeye subhanahu wa ta'ala. Akamalizia na kusema subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Akawaita hawa wanaosema kuwa watawassal kwa kupitia masanamu na maiti kuwa Allah ametakasika kutokamana na hao wanaowashirikisha pamoja na yeye. Ibadallah, aweza kusema mtu kuwa hawa walikuwa hawaabudu maiti, walikuwa wakiabudu masanamu, ama hawa watawassal kupitia kwa watu wema. Na hilo pia jawabu lake liko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wayabuduna min duni Allah ma la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, na wanaabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo haviumbi chochote bali wao ndio waumbwa. Amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Pengine ukusikia vizuri ndugu yangu Muislamu, Allah awaita hao amwatun ghairu ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun, ni maiti, hawana uhai wala hawajui ni wakati gani watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka wazi haya katika kitabu chake ili mimi na wewe tujiweke mbali nayo, lakini wakang'ang'ana kuwa hawa twawaomba, twatawassal kupitia kwao ili watufikishie maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun inna Allaha la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah subhanahu wa ta'ala waambia tena, na wale waliochukulia walinzi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, madai yao wasema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, wasema hatuabudu isipokuwa tujiongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi ni watu wa dhambi, sisi tuna makosa, hawa watatukaribisha karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Allah akawaita ni waongo, bali akawaita ni wingi wa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, swali lisilojibika kwa hao wanaokwenda kuomba maiti, alkhurafiyun, ubadu alqubur, masoma katika suratu Nuh, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Hawa waliotajwa majina hapa, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumanu alquran, habru hadhihi al-umma, asema haya ni majina ya watu wema katika watu wa Nuh. Walipokufa wakatengeneza masanamu ili kuwakumbuka, wakayapa majina yao, wakawa waomba kupitia kwao ili maombi yao yakubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lisilojibika, je, ni sawa kama vile nyie mnavyowaomba watu wema au mnavyoomba kupitia watu wema? Yawezekana leo Muislamu akasema ya Allah inni atawassalu ilaik biwaddin wa suwa'in wa yaghuth wa ya'uq wa nasra. Je, yawezekana kutawassal kupitia na hawa miungu waliokuwa wakiabudiwa na watu wa Nuh? Ikiwa anayefanya hivyo ni mshirikina, sijui wajinasua vipi wewe kutokana na shirk, kwa sababu uko hapo hapo. Wale ni watu wema kama hawa wenu ni watu wema, bali wale ni wabora. Hatuna shaka wametajwa katika kitabu cha Allah na turjumanu al-Qur'an akatuambia ni watu wema. Ama wenu wana makarama ya ajabu sana. Kuna wale ambao walikuwa hawaswali qat. Ahmad al-Badawi ambaye kaburi lake liko Masr, wataja katika karamati zake ma sajada lillahi qat, hajawahi kumsujudia Allah hata mara moja. Zanadiqa wakaomba pasina Allah subhanahu wa ta'ala, na haya wayataja katika vitabu vyao. Kuna tofauti gani baina ya washirikina wa watu wa Nuh na haya wanaoyafanya hawa kuburiyun? Ibadallah, afiqu, hawa ni duatun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha, ni walinganizi katika moto wa jahannam, atakayewaitikia watamtupa ndani ya moto. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa khutba tumetaja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utawapata sufahaul ahlam wanapoambiwa qala Allah ta'ala, si ajabu wakasema hizi ni aya za kiwahabi. Walhamdulillah.